Haujamtukana, haujamfanyia jambo lolote baya, lakini anakuja kwako anakutukana na kukuita mchawi. Lakini kumbuka ni siku hizo hizo ambazo tulikuwa tumefanya maombi ya nguvu. Bado hakuridhika mara ya kwanza alipofanya hivyo, akarudia mara ya pili tena kumtukana huyo mama na kumwambia huyo mama ni mchawi. Huyo mama akajisikia vibaya, akaenda kushtaki. Alivyoenda kushtaki, kwa sababu hakukuwa na ushahidi wa kurekodi maneno ambayo alikuwa anatamkiwa, yule mama alikataa. Yule mama ambaye alikuwa anamuita huyo mama tuliyefanya naye maombi mchawi, alikataa, akaruka mbali kabisa kama sio yeye. Kwa hiyo nikamwambia huyo mama baadaye, nikamwambia kwamba haya yote yanatokea ni kwa sababu ya maombi ambayo yamefanyika. Usije ukadhani kwamba ni kitu cha kawaida. Kwani ushawahi kugombana na huyo mama? Hapana. Hali kama ishawahi kutokea? Hapana. Sasa kwa nini baada ya maombi kitu kama hiki kinatokea? Maanake hiyo inaashiria wazi kabisa kwamba kwa sababu tumevunja kazi za giza, nguvu zao, madhabahu zao, tumeharibu kazi zao, maanake ni kwamba wamechanganyikiwa. Wamechanganyikiwa na wanatafuta mlango wa kuingilia au uhalali, kwa sababu adui siku zote huwa anatafuta uhalali wa kuingia kwenye maisha ya mtu. Uhalali huwa unafunguliwa aidha kupitia dhambi yoyote ile, au kupitia maagano, au kupitia maneno yako ambayo utatamka mabaya, yanafungua mlango wa adui kuingia. Kwa hiyo utaona kwamba walikuwa wanatafuta mlango wa kurudi tena, kwa sababu tayari wameshazuiliwa, kazi zao zimefungwa, hawana nafasi tena juu ya huyo mama kuweza kumtesa tena. Manake huyo mama magonjwa ambayo alikuwa anajirudia rudia muda wote tu, kichwa, kifua, mgongo, kiuno, ni ishara kwamba hao watu walikuwa wanamchezea, walikuwa wanamfanyia mambo ya ajabu. Sasa kwa sababu hawana mlango, wanatafuta mlango. Kwa hiyo utaona kwamba adui akishaona kwamba hana mlango, katika ulimwengu wa roho anataka kupenetrate kwenye energy yako, anashindwa. Maanake anachokifanya, anatengeneza mazingira ya wewe utende dhambi, anatengeneza mazingira ya wewe umkosee Mungu, kwa sababu anajua ukitenda dhambi tu tayari umempa kibali, umefungua mlango wewe mwenyewe, naye anaingia kwenye maisha yako kuchinja, kuharibu na kuiba. Kwa hiyo nikamwambia usiruhusu hasira moyoni mwako, wala usiruhusu uchungu, wala usiruhusu kutokusamehe, kwa sababu utakapoweka uchungu moyoni mwako, hasira na kutokusamehe, utakuwa umemfungulia adui mlango wa kuendelea kuyatesa maisha yako. Kwa hiyo endelea kusimama imara, wasamehe hata kama wamekukosea, wasamehe hata kama wamekutukana bila makosa, wasamehe, usiwe na uchungu wala usiwe na hasira ndani ya moyo wako, ili uendelee kupokea uponyaji na uponyaji wako uweze kuwa kamili. Ndio kitu ambacho nilimwambia. So unaweza ukaona hapo kuna kitu ambacho umejifunza kwamba maombi unayoomba, unaweza ukaona kama vile unapoteza muda, lakini katika ulimwengu wa roho yanafanya kazi. Usiache kuomba.